Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Chama cha Mapinduzi kinatoa taarifa rasmi ya kifo cha ndugu yetu na mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amekuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi, safu yake ya uongozi na wanachama, tumepokea kwa mshtuko na huzuni kubwa taarifa za kifo cha mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa ya serikali tuliyoipokea ilitolewa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ambayo taarifa yake ilieleza ndugu Magufuli amefariki kwa tatizo la mfumo wa umeme wa moyo, kitaalam atrial fibrillation. Kama mnavyofahamu, ndugu John Pombe Joseph Magufuli amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kutoka mwaka 2016 mpaka umauti ulipomfika, na amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka mwaka 2015 katika uchaguzi mkuu, akashiriki uchaguzi mkuu wa rais, wabunge, wawakilishi na madiwani mwaka 2020, ambapo aliingia katika kipindi chake cha pili mpaka umauti ulipomfika. Wakuu wa chama waliopo, Mzee Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, na Mzee Ali Mohamed Shein, makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Zanzibar, wameshauriana na kukubaliana kwamba kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa iketi kwa kikao maalum siku ya Jumamosi ya tarehe 20 ya mwezi huu Machi mwaka 2021 saa 8 mchana katika ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Aidha, taarifa inatolewa kwamba chama kitakuwa katika maombolezo ya siku 21 sambamba na tangazo la serikali. Wakati wote huo, bendera za Chama cha Mapinduzi zitapepea nusu mlingoti. Kutakuwa na kitabu cha salamu za rambirambi na maombolezo katika ofisi ya makao makuu ya CCM White House hapa jijini Dodoma. Lakini kitakuwepo pia kitabu cha kupokea salamu za rambirambi na maombolezo katika ofisi zetu za chama, afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui kule Zanzibar. Kitakuwepo pia kitabu cha maombolezo katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Lumumba jijini Dar es Salaam.
Uongozi wa chama unawaomba sana wanachama wote wa CCM, watu wote wenye mapenzi mema na nchi yetu, Watanzania wote kwa ujumla, kuwa na moyo mkuu, kuendelea kuwa watulivu, kusimama imara na kuendelea kutafakari mchango wa kipekee na wa kihistoria kwa taifa letu wa ndugu yetu na mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa inatolewa pia kwamba shughuli za chama zile zihusianazo na uchaguzi ndani ya chama zinasimama kwa muda mpaka yatakapotolewa maelekezo mengine. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Amen. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naam, mtazamaji, ni Mheshimiwa Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, ambaye pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akitoa taarifa rasmi sasa ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na msiba huu mzito ambao umelikumba taifa letu kwa kuondokewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na ametangaza siku 21 za maombolezo kupitia Chama cha Mapinduzi pamoja na zile siku 14 ambazo zimetangazwa jana na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ama kwa hakika kubwa zaidi ambalo amelizungumza kwamba Watanzania tunatakiwa tutulie, tuwe watulivu, tuwe wamoja, tuendeleze mshikamano wetu, na hasa hasa ni kulinda na tukitafakuri vizuri kazi nzuri ya kihistoria ambayo ameifanya Dr. John Pombe Magufuli wakati wa utawala wake.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.